Mambo vipi, mambo vipi? Mimi naitwa Severin Mapunda, nyuma ya kamera amesimama Enos Town, anahakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Karibu sana, hii ni LK Plus, tuko hapa maeneo ya Buza kanisani. Tumekuja kumtembelea mshikaji wetu ambaye anaitwa Kantoroke au maarufu kama mzee wa Nimekumind. Huyu ni shabiki kindakindaki wa klabu Yanga African, na hapa tumetembelea ni ofisini kwake ambapo anafanyia kazi. Twende tukamsikilize kuhusiana yale ambayo anayafahamu kuhusu michezo. Ni aje ndugu yangu?
Ah, safi tena safi sana. Ulivyotaja klabu ya Yanga tena hapo usiseme klabu ya Yanga, malizia na klabu ya Yanga, timu kubwa, timu kubwa, big team. So ndio sisi, ndio sisi.
Mabingwa wa kihistoria.
Yaani hapa mimi ukinikata damu yangu, ngozi yote ya kijani. Ukinikata damu yangu, ngozi ya kijani. Na hapa ndani hakuna moyo, kuna Yanga. Sio moyo, ni Yanga. Yaani ukikataba hukutana na moyo, ukutana na Yanga. Sisi ndio Yanga.
Ule wimbo alioimba Mario ule.
Ah, sio Mario kaimba Nandi huo. Mbona nini? Hiyo sisi ni ama Mario ndio sijui Yanga tamu. Yanga tamu. Sisi ndio chama la wana. Yanga ndio chama la wana. Alafu nimekumbuka.
Lakini mbona ndo shabiki pekee yako Yanga ambao una furaha duniani? Kwa nini?
Lazima niwe na furaha kwa sababu Yanga siku hizi imekuwa hivi. Yaani sasa hivi hata mpira tuwekewe ndani ya tumbo la samaki. Tumbo la samaki tunafunga na tunatoboa.
Mbona umeshindwa kuwatoboa wale wa Sudani, umeshindwa kuwatoboa?
Wasudani wale na wale babu wamezidi, sio wameenda kuroga huko. Wale wanarogaga, watu hawajui kama wale wanarogaga. Wanarogaga wale. Wale ni Wanga, alafu Sudani kule ni Wanga. Achana nao. Tena nimekumbuka. Huyu mtani wetu huyu Simba. Simba. Na kama ukikutana na mtu yoyote ambaye yuko, narudia huku, kama mtu yoyote yuko Simba, nimekumind kinyama. Simba yenyewe pia nimeimaindi kinyama. Haiwezekani ifike hatua ya makundi. Sisi tukae chini huku tuwe, haiwezekani. Yaani
Ndio maana una hasira hivyo au kwa sababu gani?
nina hasira kwa sababu Simba inapitaje kwenye hatua ya makundi? Inapitaje? Sisi tuko nyuma tuachwe. Haiwezekani. Na Yanga sasa hivi iko juu. Yanga iko juu kweli kweli. Sawa mwanangu. Tena wewe usiniojoji masuala ya kusema kuwa Yanga imeshindwa sio na Wasudani. Kaa kimya. Sawa. Kama mimi nitakutimua sasa hivi.
Wachezaji wa Yanga wako pale. Kwa nini wachezaji wakubwa kabisa? Kwa nini mshindwe kufuzu? Wachezaji wakubwa kama wale pale kina nani pale?
Wewe kwanza wenyewe Simba sasa hivi wanabebwa bebwa. Simba wanabebwa bebwa.
Kwani Yanga amshindwe kubebwa?
Sisi hatubebu, tunabebwa hadi kibwegebwege. Sisi tunabebwa kibwegebwege. Watu sasa hivi wewe sina sisi pira biriani, pira nini? Tuache na pira biriani. Pira nini? Pira nyama ya kuku, nyama ya kuku wa kienyeji. Sisi. Wasemaje na mic yako? Au wewe pia Simba mbona unanichanganya hapa? Wewe nimekumind mwanangu.
Kwa nini ni mind mimi?
Wewe pia Simba nini?
Mimi sio Simba.
Ah, una bahati.
Mchezaji wa Yanga ambao unamkubali wewe kwa anataka kusababisha nyinyi mshinde nani?
Eh?
Mchezaji wa Yanga unamkubali.
Ambaye tuna Kagere. Kagere mimi namkubali kinyama. Yaani Kagere ndio mchezaji ambaye mimi ananikosha. Nikisikia go, huyo ni Kagere. Yanga iko juu baba. Yaani pale tuna Kagere, tuna Lionel Messi. Lionel Messi kuna na nani huyu? Ukimweka hii winga ya kati hapa. Samatta goal, Samatta goal, Samatta. Bado hapa pembeni kuna Mwakinyo. Hapa kati hapa goalkeeper huyu nani huyu? Goal nani, hebu nikumbushe nani huyu? Mandonga, exactly, Mandonga goalkeeper. Mandonga na daka, Mandonga mimi tena ngoja, sijabahatika kukutana na Mandonga pale golini. Na kama kukutana na Mandonga, Mandonga kokote ulipo na kupigia makofi kwa kudaka mipira. Mandonga kokote ulipo. Namna hiyo timu imekamilika. Tuna Mandonga, sisi tuna Lionel Messi. Bado kuna nini hapa? Watu fananisha na Ufiorota, Ufiorota na nini?
Kwa hiyo ushindi lazima kule.
Lazima ushindi, sio kama hii timu boom boom. Timu boom boom ni Yanga, nini? Eti Yanga itwa nini?
Simba.
Simba, timu boom boom Simba.
Lakini umewamind hapa.
Na nimewamind kinyama, yani unarudia tena. Ukikutana na mchezaji yoyote wa Simba au Simba yenyewe nimeimaindi. Haiwezekani ifuzu hatua ya makundi. Sisi tubaki nyuma, haiwezekani bwana. Wewe mbona
Hebu tetema kama Mayele kidogo hapo.
Eh?
Tetema kama Mayele.
Si ndio hivyo au? Au nimetetema Simba.
Ongeza manjonjo ya Mayele hapo. Ah, wewe ndio mshabiki wa Yanga mwenye furaha duniani, uongo?
Ndio mimi, sio ukitaja Yanga sema timu kubwa.
Timu kubwa.
Yanga timu kubwa ku nasema ku Umeona huu kubwa ulioweka hivi?
Kubwa. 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 Nimeona.
Hiyo ni Yanga. So Simba hapa hivi hivi, timu boom boom, timu alieleweki.
Timu ya wananchi.
Timu limekala nuka jasho, timu tu inanuka jasho, hao watu wenyewe watanuka nini? Timu inanuka jasho, watu wenyewe watanuka nini?
Timu ya wananchi.
Maisha na timu isiyoeleweka mimi.
Timu ya wananchi. Yanga.
Ah, hapo tumeenda sana, najua timu hiyo Simba timu ya wananchi. Yanga ndio timu ya wananchi, Yanga yenyewe. Yanga damu damu. Mimi nishakwambia ukinikata damu yangu ngozi yote ya kijani.
Hebu chukua kwa kisu kidogo ukate kidogo tuone kama kuna ukijani huko ndani.
Kisu.
Chukua kisu.
Hawa hapa kukatana ndo sihataki sasa hayo.
Nimeshakuwa kwani wewe huwezi kuniamini? Huwezi kuniamini kama mimi napenda Yanga au?
Sasa mimi nakuaminije sasa?
Sasa oya, nitakufukuza.
Au kisa umevaa skafu ya Yanga hii?
Hii ndio. Tena narudia tena. Ukitaja Yanga sema timu kubwa.
Timu kubwa ya Yanga.
Wanatoka jasho. Ili jasho, angalia jasho lina rangi gani?
Kwa ajili ya Yanga. Kama ndio kijani fulani hivi.
Hii ni Yanga, hiyo ni Yanga.
Mapenzi ya Yanga mpaka jasho yatoka hivyo.
Oh, sio mimi tu. Yaani kila kitu changu ambacho tunatumia kinapenda. Ona hii. Banda rangi gani ile banda?
La kijani.
Banda rangi gani?
Kijani hilo.
Yanga hiyo.
Ah?
Kikombe kina hivi hivi.
Tuletee kikombe hicho.
Hivi na kunywa maji rangi gani?
La kijani hicho.
Hii rangi gani?
La kijani.
Hii rangi gani hii?
La kijani hilo unaiona.
Yanga. Yaani mimi napenda Yanga.
Kindaki, kindaki ndaki. Yanga kindaki ndaki.
Yaani hapa Yanga ndio mwenyewe.
Mpaka kapeti umetokea kapeti.
Kapeti ya kijani. Yaani wewe amini Yanga ndio wenyewe. Hii rangi gani?
Mbona umemind hapo umeweka rangi kama hiyo hiyo?
Imekuwaje sasa mimi nimekali pazia hili rangi nyekundu?
Au sio ofisi yako?
Oh, au umebadilisha pazia rangi? Mbona mimi ile pazia la kijani hapa?
Wewe ile hapo imeonekana rangi yenyewe. Itakuwa ni shabiki ndaki ndaki na una upande mbili wewe.
Au labda mimi sijaona hii nyekundu.
Itakuwa wewe pande mbili wewe.
Hamna bwana wewe.
Itakuwa Yanga ah?
Kijani hii rangi kijani njano. Njano si Yanga pia.
Yanga njano pia.
Njano hii. Yanga, yani Yanga, yani hapa kila kitu ni Yanga.
Sawa. Mimi nimekubali.
Kama uelewi kulikuwa na vyombo vingine.
Ha!
Hii kijani tu na mbele.
Mpaka dumu la njano.
Yanga kwenda mbele. Sasa mimi umeona Simba hapa. Tena hii Simba na hii inanigusa gusa sijui kwa vile na mimi angalia.
Kule Sudani mnaenda kutoboa kule Sudani.
Tunaenda kutoboa, yani tobo tena kabisa, tunaenda hata na visu tobo tobo tobo. Tunatoboa, kwani kuna nini?
Sudani wana mashabiki wao ngangari kabisa.
Mashabiki gani ngangari? Kwani shabiki ndo tunacheza na shabiki? Si hatuchezi na shabiki, tunacheza na mtu ambaye yuko uwanjani. Tunafunga mashabiki wetu, oe, sisi ndio Yanga.
Lakini hapo mlisema mtawapiga kama ngoma.
Sio ngoma tu, tutapiga kama mpira pia tunavyoupiga. Sio ngoma tu, mpaka mpira kama yule mpira tunavyoupiga. Hivyo hivyo.
Kocha Nabi pale afanyeje kocha Nabi ili muweze kushinda kule Tanzania Sudani?
Kocha Nabi ndo nani kwanza?
Kocha wa Yanga?
Kumbe ndo kocha wa Yanga. Huyo huyo kocha Yanga, kocha Nabi atakiwa mpira vile akirusha hivi. Ndio anarusha mpira. Au?
Wewe si ndio shabiki wa Yanga.
Ndio mimi.
Yako ya Yanga bwana, michezo 43.
Ngoja nifunge sakafu yangu vizuri.
Michezo ya klabu ya Yanga, michezo 43 haijapoteza mpaka sasa.
Ndio.
Unakiongelea kikosi chako unakiongeleaje?
Kikosi changu kweli mimi ninachokiongelea ni kwamba kiongeze juhudi. Kiongeze juhudi, kikate kate miti sana porini kwa sababu ya kuweka huko kate miti. TANAPA watatukamata bure. So kisombe sombe sana vifusi, kipige pige sana ufundi wa tofari ili kichangamke katika mazingira ya kuweka mwili sawa. Kikimbie sana barabarani, kizuie zuie sana njia barabarani ili watu wagombane gombane. Yaani kikosi kinatakiwa kingangari namna hiyo.
Kocha Nabi, ubora kocha Nabi, kocha wa Yanga unazungumziaje ubora wake?
Yule bwana kusema kweli alipoletwa mzungu yule nimeshukuru sana. Ndo ni Nabi ndo huyu mzungu alikuwa ameletwa. Nashukuru Mungu sana ule mzungu amefanya jambo zuri sana. Mpaka amefanya Tanzania yetu imetrend, mlete mzungu Yanga, Yanga alikuwa sio mchezo. Mlete mzungu Yanga yote mlete mzungu, mlete mzungu. Nimeshukuru sana kwa ajili ya kocha Nabi.
Lakini ule ni mchezaji wa Simba yule, mzungu yule wa Simba yule.
Mzungu ni wa Simba kumbe.
Mchezaji wa Simba yule.
Sasa mbona mimi natabanga na waniangalia tu mwanangu.
Wewe si shabiki wa Yanga?
Sasa mimi naongelea mtu wa Simba kumbe waniangalia tu, mimi najua naongelea mtu wa Yanga.
Ubora Faisal unazungumziaje?
Faisal. Faisal kiukweli nashukuru Mungu ni ubora wake ni mzuri kwa sababu anajua kusukasuka watu sasa hivi vizuri. Anasuka watu inavyotakiwa. Watu sasa hivi nini ukifika uwanjani pale ni chwa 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 chwa. Mimi nilichopenda Faisal ni pale alipokuwa anatetema. Faisal anatetema sana. Si ndio alikuwa anatetema tetema huyu Faisal?
Ndio.
Ni yeye?
Ni Mayele.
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 Mayele si ndio Faisal huyo huyo? Au?
Ndio huyo huyo.
Nilichokuwa napenda niko ukikutana na Faisal mwambie big up sana. Big up sana kwa sababu ametetema vizuri. Ametuletea mtetemo, sio anatetema, anatetema. Hapa mpaka juzi Diamond katoa nyimbo. Nasikia katoa nyimbo yenyewe inasema Yanga tumene, Yanga, Yanga tumene tumene. Yanga mpaka ina kera. Ina jina na ina hela. Hiyo ni Yanga.
Kuna Bangala, kuna Kongomani pale Bangala, kuna Juma Shabani. Au Kongomani wako Yanga hapo unazungumziaje wao Kongomani wale?
Kwani kwenye Yanga pia mpaka kuna samaki anacheza mpira?
Wapo pale.
Bangala si samaki, samaki Bangala.
Mchezaji wa Yanga.
Huyo mchezaji huyo.
Ni mchezaji wa klabu ya Yanga pale.
Wanasemaje wana nini?
Unamzungumziaje uwezo wake?
Uwezo wake ni mzuri kiukweli. Uwezo wake ni mzuri. Sema ule Bangala ule.
Ukipika na ugali anaonekana yuko vizuri. Ukipika na ugali ni ana nyama fulani ambazo ukila ugali wake ni fresh. Bangara yuko vizuri kwenye uwanja. Bangara yuko vizuri. Tufanye hivyo.
Diarra mdaka mishale. Mpaka nyimbo mkatoa washabiki wa Yanga, mkawa mnampongeza sana ubora wake.
Hiyo nyimbo sijui nyimbo gani?
Mdaka mishale ndio huyo huyo. Kumbuke huyo.
Mdaka mishare? Yetu ndio huyo huyo.
Diarra mdaka mishale ndio huyo huyo.
Mishare hii mishare ya kuindia au?
Wewe ukumbuke Diarra?
Ah, nimemsahau bwana, achana naye.
Golikipa wa klabu ya Yanga pale.
Achana naye bwana, atanisumbua mimi nishachoka. Hebu waulize jingine.
Sawa. Tumeelekea Sudan sasa. Tukiingia makundi, msipoingia makundi, kocha Nabi ataendelea kubaki Yanga pale unavyojua wewe Yanga.
Hatumrudisha kwao huko Uingereza, hatumtaki tena. Yaani na nyimbo ya mlete mzungu tunaikata. Tunaikata nyimbo ya mlete mzungu tunamrudisha kwao. Kwa sababu sisi wewe tena masuala ya kusema Yanga kushindwa, naomba uwe na heshima ndugu yangu. Naomba uwe na heshima.
Kwa mnatoboa.
Au nikupigie kuwa na heshima, kuwa na heshima ndugu yangu, kuwa na heshima. Yanga, Yanga, Yanga. Umwani.
Kwa kumalizia, hebu wa mind kwanza mashabiki ambao hawaipendi klabu ya Yanga.
Shabiki yoyote ambaye upendi klabu ya Yanga, nimekumaindi kinyama, na ukikutana na mimi pishana na mimi mbali. Hatua 10 na ngapi tunasema?
Hatua 20.
Hatua 20 mbele, pishana na mimi mbali. Maana ndugu yangu kusema ukweli nikipishana na wewe tu hivi. Rangi yake inakuwa ya kijani, ni Yanga. Yanga, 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 Yanga yo yo, Yanga yo yo yo. Imeisha hiyo.
Yes, huyo ni shabiki wa klabu ya Yanga kutokea maeneo ya Buza, Buza kanisani huko akiweka mambo yake kuhusiana na klabu yake.